Mrakibu wa polisi Mosi Boniface Ndozero, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa. Leo tuko hapa mkoa wa Mbeya tukiwa na kikao kazi cha pamoja kuhusiana na ushirikiano wa kanda za nyanda ya juu kusini. Kikao kazi hichi kinahusisha mikoa ipatayo mitano: mkoa wa Iringa, Njombe, Songwe, Mbeya, Rukwa. Na mikoa hii yote tunakuja na ajenda ya pamoja ya udhibiti wa uhalifu katika mipaka yetu. Kwa hiyo kwa pamoja, kwa kushirikiana na viongozi wetu ambao tuko nao, ambao ni makamanda wa polisi wa mikoa yote hii mitano, wakuu wa usalama barabarani wa mikoa, wakuu wa upelelezi jinai pamoja na intelijensia ya jinai. Kwa hiyo kwa pamoja tunataka kuhakikisha kwamba ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kanda ya nyanda za juu kusini, hakuna uhalifu utakaokuwa unafanyika katika mipaka yetu. Na tumejipanga kabisa kuhakikisha kwamba katika eneo la usalama barabarani tutafanya doria za pamoja katika mipaka yetu kudhibiti uhalifu wa aina mbalimbali, uhalifu wa kijinai na uhalifu wa makosa sugu ya usalama barabarani. Ninaposema makosa sugu ni yale makosa hatarishi ambayo yana madhara makubwa, kwa mfano makosa ya mwendokasi, makosa ya kuovertake katika maeneo hatarishi bila kuchukua tahadhari, makosa mengine yote yanayohusiana na usalama barabarani ambapo madhara yake yanapotokea yanahusisha uharibifu, vifo na majeruhi. Lakini tumeangalia zaidi katika kikao kazi hiki kuona jinsi gani tutakuwa tuna muono mbele kufikia malengo tuliyojiwekea. Muono mbele ni kuhakikisha kwamba tunazifanya barabara za Tanzania bila ajali, ziwe sehemu salama ya kupita, lakini pia kuifanya Tanzania sehemu salama bila uhalifu. Lakini tukumbuke kwamba tuko katika kipindi cha kuelekea maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa mkoani Mwanza, ambapo kauli mbiu inasema Tanzania bila ajali inawezekana. Kwa hiyo niseme tu kwamba wananchi wanaonitazama kupitia runinga hii kuwa wajipange sasa katika kipindi hiki. Elimu tumetoa sana na sasa tutaingia kwenye kufanya operation, lakini wajue kabisa kwamba wanatakiwa kukagua magari yao yawe na ubora, kwa sababu miongoni mwa vyanzo vya ajali ni kuwa na magari mabovu yanayotembea barabarani. Kwa hiyo tuko katika kutoa elimu na kuhakikisha kwamba magari yanakaguliwa na kubandikwa stika ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kuendana na aina ya chombo na kulipia ada kidogo ya matengenezo ya stika.